Bana, habari kubwa ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Killy Paul kuweza kushambuliwa na watu ambao hawafahamiki ama watu wasiojulikana, na ameweza kukiri yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweza kuposti akimuonesha yuko hospitali na ameweza kupata majeraha sehemu zake za mikono. So watu wengi wameweza kushtushwa na habari hiyo kwa sababu sio habari nzuri. Kama ulikuwa ufahamu, Killy Paul huyu ni Mtanzania ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana katika kurasa za TikTok, hasa zikimuonesha akiwa na dance nyimbo za Kihindi, na pia inavyosemekana kuwa ameweza kupata hadi ubalozi wa Wahindi kwa hapa Tanzania kwa vitu kama hivyo. So watu wengi wameweza kushtushwa na habari hiyo ya kushambuliwa baada ya mwenyewe kuweza kuposti na kufunguka na kusema kuwa ameweza kushambuliwa na watu watano ambao walikuwa na silaha, na katika kujitetea ameweza kujeruhiwa sehemu zake za mikono. So anaomba Mungu aweze kumfanyia wepesi ili aweze kurecover haraka na kuendelea na shughuli zake, na pia ameamua kuwapa taarifa mashabiki zake kuwa kwa sasa hivi ana majeraha makubwa katika sehemu zake za mikono. By the way, sifahamu reason nini ya yeye kuweza kushambuliwa na hao watu, lakini nimeweza kupita kwenye comment section, watu wengi wanajaribu kufunguka na kusema kuwa huenda wanamuonea wivu kwa sababu juzi juzi kulikuwa kuna tetesi kuwa ameweza kuingia deal ama anaingia deal za watu mbalimbali wakijaribu kuposti matangazo yake katika ukurasa wake wa TikTok, kwa sababu TikTok yake ina takriban followers 2.5 million, yani ni followers wengi sana kibongobongo, yeye ndo anaongoza. So katika kila tangazo ambalo analiposti huwa analipwa dola 3,000, yani ambayo kibadilisha kwa kibongobongo ni takriban milioni 6. So watu wengi wakaweza kudoubt na kusema kwa huenda wanamuonea wivu kwa deals ambazo anaziingiza na pia kwanja anaoingiza by the way. Okay, so mimi nikaona swala cha niweze kusogezea kwa fasta fasta. Pia wewe unao nafasi ya kuweza kudondosha comment yako hapo katika comment section, na pia kama ni mara yako ya kwanza kutusikiliza, hii ni LemaTV, usisahau kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo itafuata. Na mimi sina ziada, hii ni LemaTV, bye bye.